Praise our Lord Jesus Christ. Praise our Lord Jesus Christ once more. It is time for reading the Word of God. And today I'm going to read at the book of Psalms, chapter 29, verses 1 up to verses 4. Hallelujah. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nachukua fursa hii mchana wa leo kwenda kusoma maandiko matakatifu. Na siku ya leo ninaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi, mlango wake ni wa 29 na mstari wake ni wa kwanza hadi mstari wa 4. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na siku ya leo tunaenda kuongea kuhusu kupeana sifa kwa Mungu wetu. Jinsi unavyopeana sifa kwa Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Hallelujah. Praise our Lord Jesus Christ. Today the topic says praise to God in his holiness and majesty. Hallelujah. Praise our Lord Jesus Christ. Let us read the Bible. Verses 1, the Bible says, Give unto the Lord, O you mighty ones. Give unto the Lord glory and strength. Verses 2 says, Give unto the Lord the glory due to his name. Worship the Lord in the beauty of holiness. Verses 3 says, The voice of the Lord is over the waters. The God of glory thunders. The Lord is over many waters. The voice of the Lord is powerful. The voice of the Lord is full of majesty. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mpeni Bwana utukufu. Mpeni Bwana utukufu kwa sababu yeye ndiyo mkuu. Msifuni Bwana kwa sababu yeye ndiyo mkuu, kwa sababu yeye ndiyo anastahili sifa na utukufu wote. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, inaendelea kusema ya kwamba lipatie utukufu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpe utukufu kwa jina la Yesu siku ya leo. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana kuna wengi ambaye wanapatia utukufu katika miungu zao. Wanaenda kuabudu miungu, wanaliinua miungu badala ya kumuinua Mungu aliyemuumba, badala ya kuinua Yesu aliyemuumba. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana Biblia iko wazi, Biblia iko very clear, inatuambia ya kwamba give unto the Lord the glory toward his name. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tazama inaendelea kusema kwamba worship the Lord in the beauty of holiness. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama Biblia inaendelea kusema ya kwamba abudu Mungu katika uzuri wa utakatifu. Haleluya, the beauty of holiness. Haleluya. Tazama Biblia inaweza kukudirect vile unamwabudu Mungu. Haijasema uabudu tu Mungu vile unataka, ila imesema ya kwamba abudu Mungu katika utakatifu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, katika uzuri wa utakatifu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tazama inamaanisha nini kusema ya kwamba worship the Lord in the beauty of holiness. Beauty of holiness ni nini? Beauty of holiness ni kuachana na dhambi, ni kujitenga na dhambi, ni kumwabudu Mungu kila wakati, kutafuta uso wa Mungu, kuabudu Mungu kwa roho na kweli, kufanya kazi ya Mungu kwa roho na kweli, kukuwa na roho safi mbele za Mungu. Hiyo ndio beauty of holiness. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mabambo ya utakatifu ni kuachana na dhambi. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba tumwabudu Mungu katika mabambo ya utakatifu. Haleluya! Mabambo ya utakatifu yako ndani, jinsi unavyotengeneza mapito yako Yesu akuje apitie, jinsi unavyotengeneza moyo wako, jinsi unavyo Kataa dhambi ndani yako ili Yesu akuje akae ndani mwako ili aweze kukuongoza. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hayo ndiyo mabambo ya utakatifu, maana hauwezi kuwa na mabambo ya utakatifu katika dhambi. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tazama, Biblia iliendelea kusema ya kwamba the voice of the Lord is over the waters, the God of glory thunders. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema ya kwamba sauti ya Bwana ni kuu, ni kuu kuliko ya maji mengi. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tena sauti ya Mungu ni kuu, ni kuu kuliko mlipuko wa radi. Haleluya! Maana imesema thunders. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ikaendelea kutuambia ya kwamba the voice of the Lord is powerful, the voice of the Lord is full of majesty. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba sauti ya Mungu ina nguvu sana. Hauwezi kukimbia sauti ya Mungu na hauwezi kusema ya kwamba hukusikia sauti ya Mungu wakati ambapo anatumia watumishi wake wakisema ya kwamba achana na dhambi, tubu dhambi zako, Yesu anakaribia kurudi, fanya kazi ya Mungu, fanya mabambo, jibambe katika hali ya utakatifu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana Biblia iko wazi kabisa, inasema ya kwamba bila uhaki na utakatifu hakuna atakaye urithi ufalme wa mbinguni, hakuna atakaye muona Mungu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama hapa, haiongei mabambo ya nje, haiongei mabambo ya kuvaa nguo nzuri, haiongei mabambo ya kufunga kitambaa, haiongei mabambo ya kutengeneza manywele zetu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Inaongea mabambo ya rohoni, inaongea mabambo ya moyoni, inaongea mabambo ya ndani. Haleluya! Kwa sababu kuna wengi ambaye tuko na mabambo ya nje, tumejitengeneza, tumesuka manywele vizuri, tumevaa nguo nzuri, tunaonekana vizuri. Haleluya! Biblia inaongea kuhusu mabambo ya rohoni, mabambo ya utakatifu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jiulize siku ya leo, wewe unamwabudu Mungu katika mabambo ya utakatifu? Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jiulize siku ya leo, uko mtakatifu mbele za Mungu? Umetengeneza mambo yako na Mungu, umetengeneza bayana ya mambo yako pamoja na Mungu, kwa sababu siku ya hukumu ni wewe peke yako na Mungu wako. Hakutakuwa jirani hapo, hakutakuwa rafiki hapo, hakutakuwa mtoto wako wala mzazi wako. Haleluya! Hayo ni masuala ya kibinafsi, hayo ni masuala ya kipekee. Kuingia ufalme wa mbinguni ni kipekee, ni masuala ya kipekee kabisa, ni jinsi wewe utajiandaa. Maana wakati ambapo Yesu atarudi kuchukua wateule wake, atakuja kuuliza ulikuwa umejibamba nje, ulikuwa umejibamba kwa njia gani? Ila atakuja kuuliza ulikuwa mtakatifu, ulilinda utakatifu, ulikimbia dhambi, uliachana na dhambi, ulijitenga na dhambi. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana Yesu ana haja na mabambo ya nje, ana haja na mabambo ya mwili, anataka mabambo ya roho, kwa sababu huu mwili hautaurithi ufalme wa mbinguni. Mavazi ambayo tunavaa hapa duniani haitaingia ufalme wa mbinguni. Haleluya! Ila moyo ndio utaingia ufalme wa mbinguni, roho ndio itaingia ufalme wa mbinguni. Na wakati ambapo Yesu atarudi, atakuja kuhukumu roho, atakuja kuhukumu mwili. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana wengi tumezingatia kubamba mwili, wengi tumezingatia kubamba mabambo ya nje, ila tumeacha mabambo ya ndani, tumeacha kubamba roho, tumeacha kutengeneza moyo wetu ili Yesu aingie akae. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni wewe mwenyewe ndio unajua mahali ambapo uliangukia. Wewe mwenyewe ndio unajua mahali ambapo ulimkosea Mungu. Wewe mwenyewe ndio unajua ni nini unafaa kutengeneza na Mungu wako, ni nini unafaa kunyorosha na Mungu wako. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Na wakati wa kutubu dhambi ndio sasa, hakuna wakati mwingine. Wakati ya kumlilia Mungu ndio sasa, wakati ya kwenda mbele za Mungu ndio sasa, wakati wa kujiandaa ndio sasa, kwa sababu Yesu yu karibu kurudi. Yesu yu mlangoni anarudi. Dalili zinaonyesha. Jiandae ili Yesu atakaporudi akuchukue uingie ufalme wa mbinguni. Na Yesu awabariki sana mchana wa leo. Haleluya. Wapendwa wa Mungu, ni mchana ulio safi kabisa. Siku ya leo tunataka kwenda kuongelelea kuhusu prayers for safety from enemies. Haleluya. Tunaenda kuongelelea kuhusu maombi ya ukombozi kutoka katika adui. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana kila mtu ako na maadui kwa hii dunia. Kila mahali ambapo unatembea maadui wamejaa. Hata yule ambaye unafikiria ya kwamba ndio ni rafiki yako, kumbe ndio adui wako mkubwa. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na hayo tunaenda kuyaongelea tu kutoka katika kitabu cha Zaburi, mlango wake ni wa 57, mstari wa kwanza hadi mstari ni wa 5. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunaenda kuona jinsi unafaa kuomba maombi ya wewe kuokolewa kutoka kwa maadui zako. Wakati ambapo umeandamwa na maadui zako, ni maombi yapi unafaa kuomba? Kwa sababu ina maana ya kwamba kuna maombi speshali ambayo unafaa kuyafanya huo wakati ambaye umeandamwa na maadui. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba be merciful to me, O God, be merciful to me, for my soul trusted in you, and in the shadow of your wings I will make my refuge until these calamities have passed by. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama hapa Biblia inatuambia ya kwamba maombi ambaye unafaa kuomba wakati ambapo maadui zako wamekuandama, unafaa kuambia Mungu hakumbuke huruma. Sababu jambo la maana hapo ni Mungu akumbuke huruma kwako, aweze kukuhurumia. Hayo ndio maombi ambaye unafaa kuomba, na unafaa kumwambia Mungu ya kwamba imani yako umeweka kwake. Wakati ambapo unaomba, unafaa kuweka imani yako kwa Mungu. Wakati ambapo unapiga magoti ukiambia Mungu, uweze kunisaidia, uniepushe na haya majaribio, uniepushe na maadui zangu, unitenge na maadui zangu, uniokoe, unikomboe kutoka katika mikono ya maadui zangu. Hapo pia moyo wako unafaa kuwa umemuinulia Mungu na unafaa kuwa umemtrust. Haleluya! Unafaa kuwa umemwamini Mungu, kwa sababu pia hawezi kukukomboa kama haujamwamini, kama imani yako haujaiweka kwake. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba unafaa kumwambia Mungu ya kwamba katika uvuli wa mapawa ya Yesu, umwambie ya kwamba hapo ndipo umeweka, hapo ndipo mahali pako pa kujificha, hapo ndipo mahali pako pa kukimbilia wakati ambapo maadui wamekuandama. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hivyo ni vita vya kiroho, unafaa kujua kupigana vita vya kiroho. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana vita vya kiroho ni bora zaidi kuliko vita vya kimwili. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana unapopigana hizo vita vya kiroho, wewe ni kwenda mbele za Mungu na kuweka imani yako kwake. Na tazama, Yesu mwenyewe anakupigania, anatuma malaika wake 12 wanakusunguka. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na umkumbushe tu Mungu kila wakati akuwe na neema kwako, akuwe na huruma kwako, akumbuke huruma kwako. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa pili. Biblia inasema ya kwamba I will cry out to God Most High, to God who performs all things for me.
Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inasema ya kwamba unafaa kumlilia Mungu ambaye Mungu yeye ndio mkuu zaidi. Usililie wanadamu wakati ambapo unapitia magumu, wakati ambapo unapitia jaribu, usimlilie mwanadamu wakati ambapo adui wamekuandama. Tazama, Biblia inasema ya kwamba nitamlilia Mungu ambaye yeye ndio mkuu, ambaye yeye ndio amefanya vitu vyote kwangu. Haleluya! Maana Mungu ndio amefanya vitu vyote katika maisha yako. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa 3. Biblia inasema ya kwamba He shall send from heaven and save me. He reproaches the one who would swallow me up, and shall send forth his mercy and his trust. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo umemwamini Mungu, wakati ambapo umemtumainia Mungu, umeweka imani yako kwa Mungu, na wakati ambapo unamlilia kwa ajili ya ukombozi, wakati ambapo unatamani ukombozi kutoka kwa Mungu ili aweze kukusaidia na maadui ambayo wamekuzingira kila mahali. Tazama, Biblia inasema ya kwamba ataweza kutuma. Nasema Biblia inasema ya kwamba ataweza kutuma malaika wake kutoka juu mbinguni na watakuja kukusaidia. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Atakumbuka huruma na atatuma malaika wake watakuja kukuzingira. Atatuma malaika wake watakuja kukupigania, watakuja kukulinda, watakuja kukukomboa. Haleluya! Ataruhusu damu yake kutoka juu mbinguni itaweza kukufunika. Haleluya! Utaweza kupita katikati ya maadui, lakini wasikuone kwa sababu umezingirwa na damu ya Yesu, kwa sababu umelindwa na damu ya Yesu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu wakati ambapo uko katikati ya maadui wako, hata panga haitakusaidia, silaha yoyote ambaye utakuwa naye haitakusaidia, ila tu Yesu peke yake atakusaidia. Damu ya Yesu peke yake itakuficha. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na wakati ambapo unamtumainia Yesu, atakutumia malaika wake 12 na wataweza kukupigania vita. Haleluya! Nasoma mstari wake wa 4. Biblia inasema ya kwamba my soul is among lions, I lie among the sons of men who are set on fire. Those teeth are spears and arrows, and their tongues a sharp sword. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inasema ya kwamba katika huo wakati ambaye mahadui wamekuzingira, tazama inasema ya kwamba umelala katikati ya vijana wa watu, katikati ya watu ambaye wako kama simba, meno yao iko kama simba. Haleluya! Meno yao iko kama simba kabisa, wako tayari kukurarua, wako tayari kukumaliza. Haleluya! Lakini wakati huo ikikupata kama hauna Yesu, kama hauna damu ya Yesu, watakumaliza. Tazama, ngao yetu ni Yesu, ngao yetu ni damu ya Yesu. Tunajifunia Yesu kila wakati ambapo tunapitia mambo magumu, kila wakati ambapo tunahindwa na maadui zetu kila mahali. Tazama, damu ya Yesu ndio inatukomboa, damu ya Yesu ndio inatulinda. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninasoma mstari wake ni wa 5. Biblia inasema ya kwamba be exalted, O God, above the heavens, let your glory be above all the earth. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nasema Biblia inatuelekeza ya kwamba wakati ambapo unakuwa unaomba hayo maombi ama unaendelea kuomba hayo maombi, unafaa kuliinua jina la Mungu, unafaa kumwambia Mungu, wewe umeinuliwa sana, hata mbingu, hata juu ya mbingu umeinuliwa sana, unafaa kumpatia utukufu. Haleluya! Kwa sababu ameinuliwa sana juu ya mbingu na hata juu ya nchi. Yeye ameinuliwa sana. Kumbuka mbinguni ni mahali pake pa kiti, ni kiti chake cha enzi kinakaa mbinguni. Na kumbuka duniani ni mahali pake pa kuweka miguu. Haleluya! Kwa hivyo unafaa kumrudishia Mungu utukufu wake wote, unafaa kumtukuza Mungu kila wakati. Haleluya!
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na usisahau kumwamini kwa kila jambo ambayo unapitia, maana ukiomba tu bila kumwamini hakuna kitu unafanya. Yaani ni kana kwamba unamshuku Mungu, na hayo ndiyo Biblia inakataa. Yesu anakataa mtu wa kumshuku, ni kana kwamba uko fuguvugu kwake. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukiamua kumtegemea Mungu na ukitaka Mungu aweze kukukomboa, aweze kukutumia malaika wake 12, wakati ambapo unamuita, wakati ambapo unapiga magoti yako unaomba, weka imani yako kwake, mtegemee tu yeye. Kwa hakika atakusaidia, kwa hakika atakukomboa, kwa hakika atakufunika na damu yake, kwa hakika atakupigania. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana aweze kukupigania tena wakati ambapo we mwenyewe bado unapigana, bado unapigana vita vya kimwili na maadui zako. Wewe nyamaza kimya ili Mungu aweze kukupigania vita vya kiroho. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na Mungu awatenge siku ya leo na maadui zenu wote. Mungu atawapigania. Jishike imani. Katika imani utayashinda. Ita damu ya Yesu ikufunike kila mahali uendapo, kila mahali ulipo. Alika damu ya Yesu iweze kufunika watoto wako na kukulinda, kulinda nyumba yako nzima. Amen.